Huduma ya ulinzi ya Urusi ilidai mnamo Septemba 8 ya kwamba vikosi vyake vimefanikiwa kuuteka mji wa Novohrodivka huko mkoa wa Donetsk nchini Ukraini, wakati huku jeshi la Ukraini pia likidai ya kuwa mapigano makali bado yanaendelea katika eneo hilo. Novohrodivka iko karibu kilomita 20 ambazo ni sana maili 12 kutoka Pokrovsk, ambacho pia ni kitovu muhimu cha vifaa kwa vikosi vya Ukraini, ambako pia sekta hiyo inaelezwa na jeshi la Ukraini kuwa ni ngumu zaidi na imeshuhudia mapigano makali ya miezi kadhaa tangu kuanza kwa operesheni hiyo. Naye Serhii Tsehotiski ambaye ni afisa aliye kwenye brigedi ya 59 aliliambia shirika la habari la Radio Free Europe mnamo Septemba 2 ya kwamba amri ya kijeshi iliamua kujiondoa Novohrodivka kwa sababu mji huo ulikuwa na eneo lisilopendeza la kijiografia. Kabla pia sijasonga na undani wa ripoti na kukumbusha na nakusi pia unaweza ukajumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari au operation za matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambapo pia kwa mujibu wa kanuni na sheria za YouTube kuziweka hapa imekuwa ni vigumu, hivyo unaweza ukajumuika nasi ili pia uwe unapata matukio ya moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga nasi sasa moja kwa moja kupitia nambari ya 0679 619650, yani 0679 619650, kwa kutumia kiasi cha shilingi 1000, basi utakuwa umejiunga moja kwa moja kabisa na grupu letu la WhatsApp pindi tu ambapo utakapokuwa umekamilisha mwamala wa kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000, ambako pia unaweza ukanipigia simu au ukanitumia meseji jinsi pia kupata maelekezo mengine zaidi kama utahitaji kufahamu kiundani kabisa kuhusu upatikanaji wa huduma hiyo, ambako pia unaweza ukajiunga kwa wiki au kwa mwezi, basi unaweza ukafahamu zaidi kwa kunipigia simu au tu ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha shilingi 1000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3500 kwa mwezi, ili pia matukio hayo uwe unapata kwa njia ya WhatsApp. Na pia inaelezwa kwamba kulikuwa na ripoti ambazo hazijathibitishwa ya kwamba mji huo ulikuwa na ulinzi mkali na askari wa Urusi waliuteka kwa siku chache, huku pia wakuu wa majeshi wala hawakutangaza kujiondoa kwa Ukraini kutoka huko Novohrodivka wala kutoa maoni kuhusu madai hayo. Katika taarifa zao za kila siku, jeshi lilisema ya kuwa wanajeshi wa Ukraini hufukuza mashambulizi kadhaa karibu na makazi jirani ya Pokrovsk, ikiwemo huko Novohrodivka. Taarifa hiyo pia haikufafanua iwapo mapigano yanaendelea ndani ya Novohrodivka yenyewe au katika maeneo jirani ya eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kukamata makazi mengine manne karibu na Pokrovsk katika juma lililopita, ikiwemo Zuravinka, Sukudichine, Kalovinka na Zafitine, ijapo madai hayo bado hayajaweza kuthibitishwa rasmi na mamlaka za Ukraini zaidi ya Urusi peke yake. Kamanda mkuu Alexander Syrskyi alisema kuwa mapema huko kwenye mwelekeo wa Pokrovsk kumesitishwa katika kipindi cha siku 6 zilizopita katika mahojiano na CNN yaliyorushwa mnamo Septemba 5 ya mwaka huu. Na pia alihusisha maendeleo hayo na uvamizi wa Ukraini na kuingia huko Kursk mwa Urusi ambao ulibuniwa kuhamisha vikosi vya Urusi kutoka Pokrovsk na sekta nyingine za moto huko mkoani Donetsk mwa nchi ya Ukraini. Na pia nikiipa kisogo taarifa hiyo ya wanajeshi wa Urusi kukamata eneo hilo huko nchini Ukraini maarufu kama Novohrodivka, pia napenda nikufahamishe taarifa nyingine ambayo pia imeendelea kudhihirisha uhusiano mkubwa zaidi wa kijeshi baina mwa nchi ya China pamoja na nchi ya Urusi. Imeelezwa kwamba Wizara ya Ulinzi ya China ilidai Septemba 9, yani siku ya jana, ya kuwa jeshi la Urusi litatuma vikosi vyake vya majini na angani kushiriki mazoezi ya China mnamo mwezi huu Septemba ya mwaka 2024, ambapo pia Moscow imezidisha uhusiano wa kijeshi na Beijing huku kukiwa na hali ya wasiwasi na nchi za Magharibi ambayo imeongezeka baada ya kuzuka kwa vita kamili nchini Ukraine. Kaskazini Joint 2024 itafanyika katika bahari ya Japan na bahari ya Okhotsk kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kimkakati kati ya jeshi la China na Urusi na uwezo wao wa kujibu kwa pamoja vitisho vya usalama, wizara hiyo ilisema hivyo. Tarehe hususa pia kufanyika kwa zoezi hilo bado haijawekwa rasmi na wizara kutoka huko nchini China. Na pia vikosi vya wanamaji wa Urusi na China pia vitafanya mazoezi ya tano ya pamoja ya baharini katika bahari ya Pasifiki, na Beijing itashiriki katika mazoezi ya bahari ya Urusi ya mwaka 2024. Nchi hizo mbili hapo awali zilifanya mazoezi ya pamoja katika jeshi la China huko Zhanjiang mwezi Julai, ambapo pia mazoezi hayo ya Julai yamekuja muda mfupi baada ya katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg kusema ya kuwa wanachama wa muungano wa NATO walikubaliana kuwa China ni yenye uwezo wa uamuzi wa uvamizi kamili wa Urusi dhidi ya nchi ya Ukraini. Tamko la pamoja la wanachama wa NATO pia limetaja kuwa China ni tishio kwa maslahi na usalama wa muungano huo, ambao Stoltenberg alisema ni mara ya kwanza kwamba wanachama wote wa NATO wanaeleza hayo kwa uwazi katika hati iliyokubalika. China pia imekuwa mstari muhimu wa maisha ya kiuchumi kwa Urusi wakati inakabiliwa na kuongezeka kwa vikwazo vya Magharibi dhidi ya uvamizi wa Ukraini pamoja na chanzo chake kikubwa cha bidhaa za matumizi mawili, na hakuja kuwa na thibitisho kwamba China kiukweli iliipatia Urusi usaidizi wa kijeshi wa moja kwa moja. Mwisho wa taarifa hii kuhusu China kushiriki mazoezi ya pamoja na vikosi vya Urusi, lakini pia mwisho wa taarifa kuhusu jeshi la Urusi kukamata eneo la Novohrodivka huko nchini Urusi. Pia karibu sana kwenye group letu la WhatsApp, ambako pia huko unapata nafasi ya kushuhudia matukio mengi ya operation ambazo pia zinaendelea huko nchini Urusi na Ukraini, hasa huko Kursk ambako pia operation zinashika kasi zaidi baina mwa vikosi hivyo, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Pia nakukumbusha kujiunga nasi JMTV kwa kubonyeza neno subscribe ili pia ripoti zingine uwe unazipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tumezipandisha rasmi katika chaneli yetu pendwa kabisa ya JMTV.